Barabara kabisa ni saa 10 alasiri majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unategea taarifa hizi za Mbiu Wikendi. Karibu. Jina langu ni Suleiman Yeri. Tukianza taarifa hizi na taarifa ya tanzia ni kwamba mtu mmoja ameaga dunia na wengine watatu kujeruhiwa vibaya baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani katika barabara ya Narok Bomet katika daraja la Kipsoi. Ajali hiyo ilifanyika wakati matatu iliyokuwa ikielekea Bomet kugongana na lori kwenye barabara hiyo. Miongoni mwa abiria katika matatu hiyo walikuwa wanafunzi walemavu wa shule ya Korora.
Tumekuja tumepanda around 3 a.m. kutoka Narok. Tukakuja vizuri kufika Longisa somewhere past Longisa town ndo tukapata kaajali. Yeah. Ajali yenye naweza sema ni Mungu tu ametusaidia
Mm. Unaweza kumbuka nini ilifanyika?
tukatoka. Kitu nakumbuka tu niliona on our lane tukipanda tukaona gari yenye inakuja kutoka Bomet, katrela yenye ikuwa na mataa, so I guess driver hakuona mapema juu hata mi nilikuwa next to the driver na mi niliona tu ile time yenye driver anajaribu kutwist gari kuweka kuhepa, so kuhepa hiyo gari kakakutana na gari ingine ilikuwa inateremka kutoka Bomet. Hiyo space ya katikati ikututosha, so tuligongwa side ya driver.
Na waziri wa habari na mawasiliano Eliud Owalo amesema kuwa serikali imejitolea kubuni nafasi